Leo ni siku adhimu kwetu na pia ni siku adhimu kwa Mohammed Hussein kwa sababu leo tunamtambulisha yeye pamoja na mtoto wake rasmi kama mabalozi wakuu wa Kids Fashion Empire. Awali tulikuwa tuna balozi tayari ambaye alikuwa Norman, mtoto wa Aunty Ezekiel, lakini alikuwa ni jinsia ya kiume, lakini hakuna jambo jema linaloweza likatimia bila mwanamke kuwepo. Sasa na leo tunamtambulisha kwenu Malaika Mohammed Hussein kama balozi wetu wa Kids Fashion Empire kwa jinsia ya kike, huku akiwa anasaidizana na Norman. Yes. Na utambulisho huu utakuwa ni unambatana, yeye atakuwa balozi na pia baba yake naye atakuwa ni balozi wa Kids Fashion Empire. Na kwa machache zaidi naweza pia nikamkaribisha meneja wake Bwana Carlos akazungumza machache kuhusiana na hilo.
Habari ni za mchana. Kama alivyotambulisha awali mteja wetu, kikubwa ni shukrani kwenu kwa maana ya kushow up kwa ajili ya event ya Mohammed Hussein pamoja na mwanaye Malaika. Leo ni siku nzuri kwa maana Malaika pia leo anatimiza mwaka mmoja. So two events in one, na ndio maana tunafurahi sana kuadhimisha hii siku ya leo.
Nani? Basi.
Kikubwa ni Mohammed Hussein mwenyewe awakaribishe waandishi, aanze kwa kuongea na waandishi.
Nani? Shikani. Habari za mchana huu ndugu zangu. Kwanza kabisa awali ya yote niseme samahani kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Nimeripoti hapa kutokea katika kempu ya timu ya taifa, nafikiri niko katika majukumu ya kitaifa, lakini nimeweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kufika hapa. Kwa kidogo masuala ya muda kidogo yameweza kunitupa mkono. Samahani kwa hilo. Lakini kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, nafikiri tupo katika tukio kubwa na ni jambo la kupendeza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo rasmi kabisa nimeweza kupata mwanangu ameweza kupata ubalozi wa duka hili la Kids Fashion Empire kuwa balozi. Na nafikiri kikubwa najivunia na ika atakuwa analia. Ika jamani. Jamani, samahani ndugu zangu. Ujue camp hizi kidogo zinafanya watoto watusahau. Basi basi jamani. Basi. Inamtesa. Ya kama nilivyotanguliza awali, kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrand, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka. Kama hivyo, juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine.
Habari za mchana. Asalamu alaikum. Jina langu mimi naitwa Swahiba. Kwa ambao wananifahamu kwenye mitandao wananifahamu kwamba kama Mama Ika. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa siku hii ya leo, siku ambayo mtoto wetu anatimiza mwaka mmoja. Lakini ningependa kutambua uwepo wa waandishi wa habari wote, asanteni sana. Na shukrani zangu za dhati na za pekee kabisa ziende kwa Kids Fashionista ambao ndo mabosi zetu kuanzia leo. Ningependa kuongea kitu kimoja kwamba Malaika amekuwa balozi wa hili duka kabla na baada ya mimi kujifungua. Kwa maana hata nilivyokuwa kwenye kipindi cha maternity nilikuwa natumia vitu vingi kama mzazi kwenye duka lao, na niliridhishwa na huduma zao. Hata baada ya kujifungua nikawa naendelea kuja dukani kupata vifaa mbalimbali vya watoto. Ningependa kuwashauri wamama wenzangu ambao wako kwenye kipindi cha ujauzito kwamba kwa mahitaji mazuri ya vifaa vya kujifungulia, vifaa vya maternity kwa watu ambao sasa hivi ni wajawazito, sehemu pekee ambao mnaweza kupata vifaa hivyo kwa ubora kabisa ni Kids Fashionista. Lakini pia kwa wale ambao tayari washakuwa wamama, sehemu pekee ambao unaweza kupata mavazi ya watoto, michezo ya watoto pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na watoto, nguo, sehemu pekee ambayo mnaweza kujipatia vitu hivi kwa ubora ni hapa. Ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwaombea wale wote ambao wana uhitaji wa kupata watoto, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wamama wenzangu, ili wakisha conceive nao tuendelee kuwa familia moja kwenye duka hili. Karibuni sana, asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.